Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Switch on, switch on, switch on, switch on, switch on. Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 4 nyota 22 alama ya reli.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Leo umeamua kuja Amaya nini?
Yeah, sure.
Uko unakimbia kimbia sana hapa. Njia umeifahamu leo eh?
Sikuwa na nafasi tu.
Ilikuwa imeanza kuota majani aisee. Tulikuwa tunakusubiri, tunafyeka fyeka, hautokei.
Sikuwa na nafasi tu. Kila kitu na fursa yake.
Tunashukuru sana kwa kuja. Kuna watu ambao wamezaliwa kuwa viongozi. Unafikiri wewe ni mmoja wapo?
Nadhani nimefunzwa na jamii kuwa kiongozi. Siwezi kusema kwamba nimezaliwa kuwa kiongozi, lakini kutokana na mfumo wa maisha nilivyoishi shule, mtaani na kadhalika, ni kama jamii imenitengeneza kuwa kiongozi.
Okay. Kuna mtu ashai kuambia kwamba unaweza kuwa mtangazaji mzuri sana wa redio kwa sababu ya sauti yako?
Na ndio unaniambia labda
Ah, basi tafadhali sana. Itabidi siku moja tukupishe sehemu utupe mangoma moto moto.
labda nitakapostaafu kidogo.
Unafikiri kuna siku unaweza kuachana na siasa?
Ah, kabisa. Natamani sana kuingia darasani kufundisha kwa sababu naona ndo kama wito nilionao, na mara nyingi nikiona wenzangu wakiwa wanafundisha, wakiandika vitabu, na furahi kama ningepata fursa ya kufanya hivyo, lakini siasa haijanipa muda wa kufanya hivyo.
Mimi nilikuwa nakusikia kama Mheshimiwa Zitto tu kabla ya kuanza kukufuatilia, lakini nikabahatika kuangalia bunge kipindi kile ambacho tulikuwa tunafuatilia sana.
Wakati wa popcorn ule mambo yalivyokuwa ya moto.
Nikakufuatilia nikakuona unavyopresent maswali yako, unavyotetea vitu fulani, unavyofikisha zile mada, unatumiaga muda gani yani kuweza kuandaa yale maswali kiasi kwamba siku unayoenda kuuliza kila mtu anakuwa yuko makini kwamba Zitto leo anaongea, Zitto leo anaongea.
Unatakiwa kwanza ujue eneo ambalo unaloenda kuchangia na uwe na maarifa nalo ya kutosha. Ndio maana hunisikii nikiongelea kila kitu. Utanisikia kuna baadhi ya vitu ambavyo ndio naviongelea sana, mambo ya mikataba ya madini, mikataba ya gesi, mambo ya uwajibikaji, mambo ya rushwa na kadhalika. Lakini siri yangu kubwa sana ni kusoma. Nasoma sana, nasoma vitabu vingi sana. Yaani I'm a boring person, eh. Ukikaa na mimi unaweza kushangaa huyu jamaa vipi, mbona antisocial?
Hasa ukiwa na wale wapenzi wako unakuwaga mnaishi vipi?
Time ya kufanya kazi, time ya kusoma unasoma, na time ya mambo mengine unafanya mambo mengine.
Kwa hiyo kuna time ya kila kitu ya?
Yes.
By the way, pole sana kwa msiba wa mama.
Asante sana.
Najua nilikuwa nakutafuta kipindi kile ukaniambia hautaondoka Kigoma mpaka siku 40 zipite ndio urudi huko.
Ndio. Ndio.
Nataka tuzungumzie hashtag yako. Mtaani kuna fununu kwamba unataka kuanzisha chama chako mwenyewe ili mambo yako mengine yaende na mitikasi kama hiyo. Kuna ukweli gani kuhusu hili swala?
Kwanza lazima ifahamike kwamba sasa hivi na kesi ambayo iko mahakamani na haijaamuliwa. Ni kesi ambayo inahusiana na wanachama wangu kwenye chama cha Chadema. Kwa hiyo siwezi kusema lolote hivi sasa kuhusiana na chama kipya au hapana, kwa sababu nasubiri maamuzi hayo ya kesi. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, vyovyote ambavyo maamuzi ya kesi ile yatakavyokuwa, mimi ni mwanasiasa, ni lazima niwe na jukwaa la siasa, na hapa Tanzania jukwaa la siasa ni chama cha siasa. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, nitakuwa kwenye siasa, nitakuwa kwenye majukwaa, nitakuwa kwenye chama cha siasa. Hakitakuwa chama tawala, hakitakuwa miongoni mwa vyama ambavyo vipo hivi sasa. Ikitokea kwamba wanachama wangu ukionekana kwamba Haupaswi kuendelea katika chama ambacho nipo hivi sasa. Kwa hiyo Watanzania wasubiri.
Inakusumbua vipi ishu ya Chadema kwamba mpaka amepelekana mahakamani na ni chama ambacho pengine ulianza nacho zamani, mapenzi yako ya dhati yako kule?
Nasumbua sana nikiwa nabeba meza, miti ya bendera kuwawekea viongozi, kuandalia viongozi, wakati ndo kwanza mfumo wa vyama vingi unaanza. Na pia sehemu kubwa ya maisha yangu ya ukubwa toka nimekuwa above 18 na nimemaliza chuo, nimekuwa kwenye Chadema. Sijawahi kuwa chama kingine chochote cha siasa katika maisha yangu yote. Na nimetoa jasho langu kubwa sana katika ujenzi wa chama hiki, na nimepostpone mambo mengi ya maisha yangu binafsi kwa ajili ya ujenzi wa chama, kwa sababu naamini kabisa kwamba tunahitaji mfumo wa vyama vingi wenye nguvu katika nchi, kwa sababu bila kuwa na mfumo wa vyama vingi, ukiwa na chama kimoja tu ambacho ndio kina dominate siasa za nchi, ni hatari sana katika uhai wa nchi, kwa sababu ni rahisi sana kuona rushwa ikiongezeka, usimamizi wa rasilimali za umma ukiwa mdogo zaidi. Na nitakupa mfano tu, wakati Tanzania iko chini ya mfumo wa chama kimoja kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 95, kwa miaka 30, kulikuwa kuna matukio ya mapinduzi 8 katika nchi, matukio 8 ya kupindua nchi. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza, hatujawahi kusikia tukio hata moja la kupindua nchi, kwa sababu ndani ya mfumo wa vyama vingi watu wanakuwa na mbadala wa kwenda. Kwenye chama kimoja hamna mbadala. Kwa unapokuwa na siasa ambazo kuna chama kimoja kinagubika siasa za nchi, frustrations za watu wanazitoa kwa namna ambazo sio sahihi, na mnaweza jikuta mmeingia kwenye machafuko kama nchi zingine zilivyoingia kwenye machafuko. Na ilikuwa ni matarajio yangu ya kwamba tunajenga hii movement ili ifikie wakati movement hii iweze kuchukua dola. Na ndio maana ukifuatilia kazi zangu ambazo nimefanya bungeni, nimefanya kazi za hatari sana za kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali iweze kuwa accountable. Nimepambana sana kwenye migodi, mambo ya madini, mikataba. Na unajua unapambana kwenye mikataba ya madini, unapambana na wakubwa, makampuni makubwa ya madini yenye mapesa mengi, yenye influence kubwa katika nchi. Lakini nakumbuka mwaka 2012 nilipeleka hoja ya kumuondoa waziri mkuu kwenye kiti. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hapa Tanzania toka tumepata uhuru, mbunge kupeleka hoja ya kumtoa madarakani waziri mkuu. I did that.
Ilifanikiwa ile?
Ilifanikiwa kwa sababu mawaziri 12 waliondoka, mawaziri 8 waliondoka, 6 mawaziri kamili, wawili mawaziri manaibu mawaziri. It was a big success. Na successes kubwa ilikuwa ilitokana na kwamba tulihitaji wabunge 70 kutia sahihi kwenye karatasi ya kumuondoa waziri mkuu. Chadema na wabunge 48. Lakini niliweza kukata cross kupata wabunge wa kila chama ndani ya bunge. Haijawahi kutokea. Kila chama ndani ya bunge kilitia sahihi katika ile karatasi ya kumuondoa waziri mkuu. Sasa katika hali kama hii, unapokuwa una flashback, unaona na sasa namna ambavyo unakuja kuwa treated baadaye kwa sababu ambazo hazieleweki, kwa sababu ambazo labda zinatokana na ugomvi tu wa madaraka, inaumiza.
Ndani ya chama cha Chadema kuna mwanasheria anaitwa Albert Msando ambaye ndo mwanasheria wako anasimamia hii kesi inaendelea. Uliamua kumchagua yeye kwa nini wakati kuna wanasheria ambao wapo mle mle ndani ya Chadema?
Na tunaona kwamba watu wanatoka mbali. Albert nilikuwa naye chuo kikuu, mimi nilikuwa mbele kwake, tulimpokea, na wakati mimi ni kiongozi wa wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikiwa katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi, Albert alikuwa rais wa serikali, I mean alikuwa speaker wa bunge la serikali ya wanafunzi. Kwa ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, na ile kesi ilikuwa ngumu sana, ngumu sana sana sana, haikuwa kesi rahisi. Na unapokuwa kwenye mapambano kama haya, wakati una shida ndo unajua marafiki kwa kweli. Albert alikuwa zake Arusha huko anaendesha zake kampuni yake na nini, lakini alivyoona kwamba a brother is in trouble, he came down and we went to the court and he won.
Si diwani.
Uchumi na siasa ndo mambo yako.
Wewe pia uko kwenye ukaguzi wa mahesabu ya serikali. Ila unakuwa ukipigia sana mashirika ya umma kuweka mahesabu wazi kila siku. Kwa nini?
No, kwa sababu uwazi unaondoa mambo ya chini chini. Uwazi unaondoa rushwa, uwazi unaondoa matumizi mabaya. Na bunge lina kazi tatu kimsingi. Kazi ya kwanza ni uwakilishi. Cha pili ni kutunga sheria. Kwa sababu nchi lazima iendeshwe na sheria, natunga sheria. Yeah. Cha tatu ni kuisimamia serikali. Sasa hii kazi ya kuisimamia serikali ambayo imepewa na katiba kwa bunge imekabidhiwa kwa kamati mbili za bunge, kamati ya hesabu za serikali na kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Hiyo kamati ya hesabu za serikali ndio ambayo naiongoza mimi. Kwa hiyo lazima, ni wajibu wa kikatiba mimi kuhakikisha kwamba nafuatilia pamoja na kamati yangu. Kwa nyinyi mna mamlaka ya kujua kwamba hela zetu zimetumikaje. Hapa mnafanya kazi mnatozwa kodi, hapa jiji linawatoza kodi, TRA inawatoza kodi. Kwa wale ambao wameajiriwa, ukiangalia salary slip yako unakuta kuna kodi imekatwa pay as you earn. Lazima uhoji kodi yako imetumika namna gani, na mtu ambaye anakusaidia kuhoji kodi yako imetumika namna gani ni Zitto kupitia kamati ya hesabu za serikali.
Kwenye maisha ya ndoa, kuoa. Ni kwamba vijana wa upande mmoja ukiuliza kwa nini hawataki kuoa, atakwambia labda majukumu ya ndoa hayawezi. Wewe ni mwanasiasa na una uwezo wa kuoa. Unafikiria kuoa lini au kwa sababu gani hutaki kuoa?
Sijajaliwa. MwanaFA anasema bado nipo nipo kwanza, au sio? No, sijajaliwa, na Mungu atakaponijalia nitaoa.
Una mpenzi lakini? Mpenzi unaye?
Ndio.
Okay, kuna story nimeisikia kwamba kuna msichana anaitwa Jackie. Eh? Bi Jackie umeshazaa naye mtoto mmoja na mara nyingi umekuwa ukitaka kumuoa lakini inashindikana. Naomba uniambie kuhusu hilo swala.
No, Jackie ni mzazi mwenzangu. Tuna mtoto na miaka 8, anafikisha miaka 8 mwezi Novemba, na yupo darasa la pili sasa French school, na tunamlea mtoto wetu vizuri kabisa.
Wow.
Sasa of course watu mtaani wanaweza kusema yoyote ambacho wanachoweza kusema.
Kuna interview moja ifanyika kwenye redio. Diva amesema amekutungia wimbo na Mwasiti inasemekana ni mwenzako. Kuna ukweli wowote juu ya haya mambo mawili?
Kwanza nianze na ile la pili, ile la Mwasiti. Nimesikia pia lakini ni kitu ambacho kinanisikitisha sana, kwa sababu Mwasiti ni kama dadangu kabisa kabisa, na ni dada ambaye pia ninamsaidia katika kufanikisha kazi zake na kipaji chake cha uimbaji. Kwa hiyo kuhusishwa naye kimapenzi is very unfortunate. Yani ni jambo ambalo yani linanisononesha kwa sababu ni kuna mipaka ya watu kumsema mtu. Kutungiwa wimbo, labda nimetungiwa wimbo.
Sio labda, kasema kabisa.
Kuna ambao labda wanatunga nyimbo hawana fursa ya kuziimba na wanaimba pembeni tu kwa hazisikiki. Kwa hiyo huyo mmoja inawezekana ndio wimbo umesikika, sio? Kwa hiyo
Kwa hiyo hakuna lolote kati yenu, ni kawimbo tu kale.
no really.
Okay,
Tutaongea nje.
naomba nianze na stori ambazo zinasemekana kwamba chama cha CCM kinakutumia.
Sijui unajibuje swali kama je, CCM wanakutumia au hapana, kwa sababu watu wanaosema hivyo hawatoi details kwamba kwa mfano nawezaje kutumiwa na CCM katika kazi zangu za siasa. Na hapa tu katika mazungumzo nimetoa mifano ya kazi ambazo nimefanya bungeni. Siamini kwamba mbunge ambaye anatumiwa na CCM anaweza akapeleka hoja ya kumuondoa madarakani waziri mkuu wa CCM.
Sidhani kama mbunge ambaye anatumiwa na CCM anaweza akapeleka hoja bungeni ya kuhakikisha kwamba mikataba ya madini inakuwa wazi, mikataba ya gesi inakuwa wazi, na kila siku anakuwa anagombana na hiyo serikali ya CCM. Na labda tungesema hao wanaosema kwamba Zitto anatumika na CCM, wao wamefanya nini? Ni yepi ambayo tunaweza tukayashika, yanayoshikika, tangible, kwamba haya wamefanya kwa ajili ya nchi? Ndio unaweza ukapima. Vinginevyo ni propaganda za kisiasa ambazo mtu yoyote anaweza akasema chochote kile. Haya ni maaina ya siasa nyepesi katika Tanzania, siasa ambazo hazina mashiko. Na mimi kazi yangu, hata Mungu akinichukua leo, I'll be very satisfied. I'll die smiling kwa sababu I have done my job.
Una tofauti gani na vuguvugu la Ukawa?
Sina tofauti kubwa, lakini sio sehemu ya Ukawa. Sio sehemu ya Ukawa, na hiyo it has to be very very clear, kwa sababu kwanza vyama vinavyounda Ukawa, Chadema, NCCR na CUF, mimi napaswa kuwa sehemu ya Chadema, lakini na kesi na Chadema. Kwa hiyo ni busara ya kawaida tu kuhakikisha ya kwamba huingizi unnecessary tension ndani ya umoja kwa kuwa na mtu ambaye chama ambacho kinapaswa kuwa naye ndicho chama ambacho ana matatizo nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nina muono tofauti kidogo kuhusu muundo wa muungano. Muono ambao watu Ukawa hawakubali sana, na ni muono ambao pia haumo kwenye rasimu ya katiba ambayo iko bungeni hivi sasa, na ni muono ambao watu wa CCM hawataki hata kuusikia. Muono wangu mimi ni kuwa na muundo wa serikali ambao tuna rais mmoja tu wa Jamhuri ya Muungano, na Tanganyika iwe iongozwe na waziri mkuu na Zanzibar iongozwe na waziri mkuu, lakini tuwe na rais mmoja tu. Naamini kabisa ya kwamba mfumo wa sasa wa serikali mbili hauwezi kuifikisha nchi popote pale, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania hasa Wazanzibari hawaridhiki na mfumo huo, na muungano ni maridhiano, lazima muwe na consensus namna gani ambavyo mnakwenda. Naamini kwamba muungano ulivyo hivi sasa hauko fair kwa Zanzibar, hauko fair kabisa.
Uko bungeni unatoa maoni yako, watu wengine wanalalamika kwamba umekosea. Unapogundua kwamba watu wamelalamika kwamba umekosea, unafanyaje kurekebisha?
Kwanza, napokuwa nimeongea kitu bungeni na watu wakalalamika kwamba nimekosea, kama na uhakika kwamba niko sahihi, nawaelimisha kwamba niko sahihi. Lakini kama niki cross check na kugundua kwamba nilichokisema sio sahihi, huwa mwepesi sana kuomba radhi kwa wale ambao nakuwa nimewakosea. Na it has happened several times kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini napokuwa naamini kwamba ni sahihi, ni sahihi.
Nataka tuzungumzie gesi. Sawa, ndo story ya kila Mtanzania saizi kwenye mdomo. Lakini nahisi kuna vikwazo vingi sana ambavyo vimewekwa hapo katikati ambavyo vinazuia uzalishaji kufanyika. Hauhisi kwamba by the time tunasema tuko tayari sasa, tunataka tuzalishe, tuuze, tutakuta watu ambao nchi nyingine zimeshajikita kwenye soko kiasi kwamba hatutaweza kuuza gesi yetu pengine kutokana na bei ambayo tumeipanga, ama watu watakuwa wamesha set standards fulani, sisi tutashindwa kuzifikia na tutakuwa ndo tumefeli tena?
Swali lako ni very relevant kwa sababu tuko kwenye dunia ya ushindani. Tatizo lililopo kwa sasa kwa Tanzania sio swala la kwamba vikwazo vya kuchelewa uzalishaji. Tatizo tulilonalo Tanzania ni namna gani ambavyo mikataba yetu inaingiwa na wananchi wanaelimishwa namna gani kuhusu mambo hayo. Sasa hivi tuna tatizo kubwa. Kuna mkataba mmoja ambao umevuja hapa majuzi ambao unaonyesha kwamba uzalishaji wa gesi utakapoanza, Tanzania itakuwa inapoteza kila mwaka dola bilioni 1 kwa sababu mkataba ulivyoandikwa umeenda kinyume na kitu wanachoita Model Production Agreement, ni mkataba wa mfano. Sababu watu wanapoenda kujadiliana kuhusu mikataba, kuna mkataba wa mfano ambao ni lazima waufuate. Wameenda kinyume na ule mkataba wa mfano na hamna maelezo ambayo yametolewa. Kwa hiyo Watanzania wanachopaswa kuelewa ni kwamba kwanza viongozi wetu wanatuambia gesi imepatikana, we will be very rich, umaskini itakuwa historia.
Basi.
It is not true. It is wrong. Ni kuwadanganya Watanzania, ni kuwajaza matumaini ambayo inawezekana yasiwe.
Maskini utakwisha pale tu ambapo tutaingia mikataba vizuri, tutakuwa tuna uwazi, tutakuwa tuna uwajibikaji.
Nani atafanya hivyo sasa, mheshimiwa?
Ni wajibu wetu na wenu nyinyi wapiga kura. Tunatakiwa kuwaweka na kuwatoa viongozi ambao wanakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inaenda sawa sawa.
Hapo umesema kwamba kuna mkataba ambao umevuja, watu ambao ndo wako responsible kuangalia hiyo mikataba na vitu kama hivyo, pengine wao wana interest zao na sio interest za kwetu sisi,
Okay.
Inawezekana kabisa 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 kwamba watu ambao tunawatuma kwenda kujadili mikataba wakawa wanapata kati zao, wakawa wanaficha fedha zao na kwa faida yao wao na familia yao. Lakini pili, inawezekana ni uwezo mdogo.
kwa kutojua.
Ya, uwezo mdogo. Inawezekana kwamba ni uwezo mdogo na pia kuzidiwa nguvu na wale ambao unaenda kujadiliana nao. Hatuwezi kusema kwamba hatuna watu wa kuweza kutambua namna hiyo, na hata kama huna, dunia imejaa wataalamu wengi sana. Kwa unaweza ukaagiza wataalamu kutoka nchi nyingine wakaja ukawalipa vizuri wakafanya kwa niaba yako.
Kuna kundi ambalo lilianzisha la muziki ambalo sisi tunalifahamu linaitwa Lekadutigite, vijana wa Kigoma All Star. Inasemekana lile kundi ni lilianzishwa kwa sababu fulani tu labda za ni kama kampuni, kwa sababu mheshimiwa upige hela afu mwisho wa siku inakuwa
Ya kwanza, Leka Tutigite ni kampuni. Kila msanii katika wasanii 15 wa Kigoma All Stars ana hisa kwenye kampuni ya Leka Tutigite. Kila msanii. Hilo moja. Lakini pili, kwa hiyo kampuni ipata faida wanagawana wote sawa kwa sawa, hamna ambaye anamzidi mwenzie. Pili, Leka Tutigite inamiliki kampuni nyingine. Kuna kampuni ambayo inafanya kazi ya kuuza nyimbo kwenye simu, ringback tone. Leka Tutigite inamiliki 10% ya hiyo kampuni. Kwa hiyo kampuni ile ikipata faida inaziingiza kwenye kampuni, kwenye Leka Tutigite, wasanii wanagawana. Na Leka Tutigite inafanya kazi za wanapata mikataba ya kufanya kazi. Kwa mfano, walipata mkataba na NSSF wa kutunga wimbo wa NSSF na wakalipwa kutokana na ule wimbo wa NSSF. Walipata mkataba kutoka TANAPA, wakatunga wimbo kwa ajili ya hifadhi ya Saadani ya TANAPA na walitengeneza documentary wakalipwa. Na haya yote lazima yafanywe kwa mujibu wa taratibu ambazo zinapaswa kuwepo. Wakati mwingine mimi kama mlezi wao nachukua fedha zangu naingiza kwa ajili ya kuwasaidia, na so far sijafaidika kwa namna yoyote ile mimi binafsi. Furaha yangu mimi ni kuona kwamba wakiwa wanafanikiwa na wanafanya vizuri, na lengo langu hasa ilikuwa ni kuwaondoa wasanii katika hali ambayo hawawezi kujiandaa na maisha ya baadaye. Kwa mfano, wasanii wote wa Kigoma All Stars sasa hivi ni wanachama wa NSSF wote. Kwa maneno ni kwamba wasanii wote wa Kigoma All Stars wote kabisa 15 wana health insurance. Akiumwa hana wasiwasi, anajua kwamba nitatibiwa na health insurance kwa sababu ni mwanachama wa Social Security na ile ni akiba yake, na akichanga kwa muda mrefu, akifikia wakati ambao hawezi kufanya kazi, atakuwa amestaafu na ataweza kulipwa mafao. Pili, tumewafungulia SACCOS. Na lengo la kuwafungulia SACCOS wasanii ni kwa sababu ya hizo kwamba brother, natoa wimbo wangu, nataka video, video cost 5 million. There will be a time Zitto hata kuwepo na hata kuna mtu mwingine wa kumuomba kwa ajili ya kufanya hivyo. What do you do? Unaanzisha SACCOS, wanakuwa wanajiwekea akiba. Mtu amefanya kazi yake, anataka kufanya video, anaenda kwenye SACCOS, anakopa, anafanya video, wimbo una hit, anaenda kwenye shows, anauza kama ringback tone, anapata fedha, anakuwa analipa kidogo kidogo kwenye ile SACCOS. Kwa inajikuta ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba I have a song, nimetunga wimbo huu, kama nitapata wasiwasi wa kufanya video.
Hayo bado yanaendelea.
Yanafanyika mpaka sasa.
Okay. Alikiba na Diamond, watoto wa Kigoma.
Ndio. Ndio.
Sina uhakika kama Alikiba yuko kwenye Leka Dutigite,
Yupo.
yupo.
kama yupo vizuri. Kuna ugomvi kati yao unaendelea, pengine si kati yao, ni kati ya washabiki na washabiki. Nafikiri unaufahamu. Umeshawahi kufikiria kukaa nao watoto
Nimeshafikiria na nimeshaongea na kila mmoja separately, na hopefully labda tutaweza kuwakutanisha na kuweza kuongea ili waweze waondoe hizo bifu ambazo hazina maana yoyote.
Kwa wakati wake?
Lakini pili, I have to be very careful katika handling kwa sababu sipaswi kuingilia watu katika maisha yao. Wao na vitu vingine ni historia, ni wao wenyewe muda mrefu. Kwa hiyo mimi kazi yangu inabidi kuwa ni kufacilitate tu na sio kuimpose solution.
Utagombania urais mwakani?
Swali hilo nimeulizwa sana.
Okay.
Moja, katiba sasa hivi na rasimu ya katiba inasema kwamba ni lazima uwe na umri wa miaka 40 ili uweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui ni kwa sababu gani, sijui kama kuna any scientific reasons for that, I don't know. Kwa sababu Kenya ni miaka 35, Uganda ni miaka 35, Rwanda ni miaka 35, Burundi miaka 35, South Africa miaka 35, Zambia miaka 35, Malawi miaka 35, Msumbiji miaka 35, Marekani miaka 35. What's so special with Tanzania? I don't know. Kama katiba ikibakia kama ilivyo, I will support a candidate ambaye naona kwamba anaweza.
Itabadilika.
Kwanza, anaijua nchi vizuri, anaijua historia ya nchi, kwa sababu Tanzania tunahitaji rais ambaye anaweza akawaunganisha Watanzania. Hatuhitaji rais ambaye atawagawa Watanzania. That is one.
Najua kabisa naigawa.
Second, rais ambaye ana nia ya dhati ya transformation ya nchi. Kwa muda mrefu sana Watanzania wamekuwa wakivumilia kuwa Watanzania na sio kujivunia kuwa Watanzania. Nataka rais ambaye haya anayajua na ameonyesha hatua gani ambayo anachukua hata kabla hajawa rais kwa ajili ya kuweza kuyatatua mambo haya na sio bla bla. Haya mambo matatu nikimpata mtu wa namna hiyo, I'll go for it. Na nisipompata tapenda nifanye mwenyewe.
Mheshimiwa,
Kuna Muba anakuita, kila mtu hapa anakuita mheshimiwa.
I feel more comfortable napoongea na vijana wenzangu kama hivi Zitto Zitto. Kwa watu ambao labda rika kubwa hivi na nini, ndugu Zitto na kadhalika, ni just call me Zitto. Jimboni kwangu mimi wananiita Mheshimiwa Zitto, wananiita Zitto. Kutana na watoto, watu wazima, wananiita Zitto, just Zitto, sababu nimewambia kwamba hii mambo ya kuitana mheshimiwa na nini ni mambo ambayo hayana maana yote, it doesn't add anything. Kuna watu wa ajabu kabisa wako mle bungeni, wengine wala rushwa wakubwa na nini na bado wanaitwa mheshimiwa. How do you separate mtu ambaye he's really there or she's really there kwa ajili ya maendeleo na mtu ambaye sio? Yeah.
Ndo tulivyofunzwa hivyo. Kwa hiyo inabidi tuendelee nako, lakini kuanzia sasa hivi Bwana Z tunakushukuru sana mama.
Asante.
Hivyo viatu vyako vizuri sana.
Na hii ndula, hiyo ndula
Ni miongoni mwa viatu ambavyo navipenda. Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini sababu ya kwanza kwa napenda viatu kwa sababu unajua Biblia inasema kwamba hakuna jipya chini ya mbingu.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.